Sheria zote za Allah Subhanahu wa Ta'ala zilizopo katika Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam zimekuja kwa ajili ya kulinda amani katika maeneo matano, haki tano za msingi kwenye Qur'an na kwenye sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kutokana na haki tano hizi za msingi ndiyo sheria za haki za binadamu za Umoja wa Mataifa wametohoa mule katika Qur'an na katika sunna, na wakaweka haki zinaitwa haki za binadamu, na wenyewe wanathibitisha hivyo. Na hata wanaosoma sheria wakienda kufanya tafiti, wakiangalia sheria za Umoja wa Mataifa wanakuambia wamefaidika sana na sheria za Kiislamu katika kuangalia haki za binadamu. Qur'ani yote na sunna yote na Uislamu wote umekuja kulinda haki za amani ya mambo matano. Amani ya kwanza ni kulinda nafsi ya mwanadamu dhidi ya kuuawa, kulinda uhai wa mtu. Ya pili, hifdhu din, kulinda imani ya mtu na itikadi yake. La ikraha fi din, hakuna kulazimishana katika dini. Dini inapewa thamani kubwa kwamba ni chimbuko kubwa la amani katika Uislamu. Ya tatu, hifdhul aql, kuhifadhi akili ya mwanadamu isiharibiwe. Akili ndiyo inayomaizisha mwanadamu na wanyama wengine. Kwa hiyo ni lazima sheria za Kiislamu zije zilinde akili ya mwanadamu dhidi ya kuharibiwa akili yake hii na mambo yote ambayo yanaharibu akili. Lakini la nne, hifdhul ardh, kuhifadhi na kulinda haki na amani ya heshima ya mtu. Mwanadamu ni kiumbe aliyotukuzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, heshima yake ni kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuchafua heshima ya Muislamu mwenzako, kuiharibu heshima ya Muislamu mwenzako au mwanadamu mwenzako katika Uislamu, hilo ni kosa kubwa. Sheria za Kiislamu zimekuja kulinda heshima ya mwanadamu. Na tano na ya mwisho katika zile five necessities ni kulinda mali ya mwanadamu aliochuma mwenyewe kwa jasho lake kwa njia ya halali. Ni lazima iwe protected, ni lazima ilindwe na sheria za Kiislamu. Haya mambo matano ndiyo yanayoleta amani, peace katika jamii, na yamekuja katika Qur'an na yamekuja katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana ukiangalia ndugu zangu, sheria zote duniani zote takriban utakuta zinaweka mambo haya matano kwamba ndio mambo ya msingi katika haki za msingi za mwanadamu. Kwa serikali zote zipo kwa ajili ya kulinda, kuprotect haki hizi za msingi ambazo ndio zinasababisha amani katika jamii yetu.